Na somo letu katika mchana wa leo linasema tabia tano za washindi. Tabia tano za washindi. Muulize jirani yako, wewe ni mshindi? Muulize tena, wewe ni mshindi? Tunakwenda kuziangalia tabia tano za watu washindi. Lakini kabla ya kuziangalia tabia tano, kuna vipengele tutapita, kisha tutafikia tabia tano za washindi. Na tutakapoendelea mbele katika hivi vipengele vitano vya washindi, utaanza kujitafakari na kujichunguza maisha unayoyaishi ya kimwili na ya kiroho. Je, umeshinda au umeshindwa? Yesu asifiwe. Utakuwa ukijitafakari ukiwa umeketi hapo ulipo, umeshinda au umeshindwa. Na kama unaona una dalili za kushindwa, jitahidi uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Naomba twende tukaangalie kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ile ya 30. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni habari ndefu, lakini nimeikata katika vipengele vipengele, na naomba twende kwa pamoja tukatafakari maneno ya Mungu katika kipengele hiki cha Daudi. Jambo la kwanza, naomba twende pamoja. Nataka niseme maneno machache ya muhimu sana, na kila atakayesikiliza haya maneno anatakiwa awe makini. Jambo la kwanza, kuna kweli tatu kuhusu habari ya wokovu ulionao. Mambo matatu ambayo yanahusiana na wokovu ulionao. Jambo la kwanza,
Ni kweli umeokoka. Ni kweli umeokoka.
Ni kweli umeokoka, lakini kuokoka kwako sio sababu ya wewe kutokupita katika changamoto au kutokupita katika majaribu. Umeokoka, lakini changamoto ni sehemu ya kupitia wewe katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajanielewa. Kuna wengine wanahisi akishaokoka hawezi akapita katika majaribu. Hapana. Wokovu tulionao, tumeokoka, lakini lazima tutapita katika changamoto, katika majaribu, ili tuimarike katika wokovu wetu na tuzidi kumtukuza huyu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na msemaji wa neno la msingi aliposimama akataja kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Nilipoenda kukisoma nikashtuka, nikasema mbona anaenda kusoma somo ambalo nimeliandaa? Yesu asifiwe. Nikamuuliza ndio penyewe, akasema ndio. Jambo la kwanza, umeokoka, lazima upite katika changamoto za kupima imani uliyoipokea ni thabiti. Paulo tunakumbuka alikuwa ni mtesi wa kanisa la Mungu akiwa anaitwa Sauli. Akalitesa kanisa, akawapiga watu wa Mungu wakakimbia. Lakini huyu Paulo akaja akakutana na Yesu akaokoka. Alipookoka, wale watu walioteswa na Paulo walianza kumwogopa. Wakaanza kuhofu huyu mtu asije akawa ametumia kivuli cha kwamba ameokoka, kumbe amekuja kutukamata. Lakini kwa sababu kweli ilikuwa ndani yake, Paulo alipigwa mapigo ya kutosha, na tumeona mfano, sitapasoma tena kwa sababu tumeshasoma katika neno la msingi kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 16 19. Paulo anaenda gerezani, anapigwa vipigo vya kutosha, anawekwa gerezani ili imani yake iendelee kuwa thabiti. Alitakiwa apite katika hizo changamoto, na ili wajue kama kweli Paulo ameokoka, Ilitakiwa Paulo asulubishwe ili wamwamini Yesu. Yesu asifiwe. Sasa ili useme hakika ninamjua huyu Yesu, utapita katika vipindi vigumu vya kukuthibitisha katika wakati ambao utasema Yesu ni Bwana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili katika kweli tatu za kuhusu wokovu, jambo la pili, mambo yote yanayofanyika yanafanyika kwa wema na uzuri wa Mungu ili akuthibitishe katikati ya watu. Mambo yote yanafanyika kwa wema na uzuri wa Mungu ili akuthibitishe kwa watu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambwene akaimba akasema, kipimo cha imani yako ni majaribu. Mtaji wa imani yako ni majaribu. Kwa hiyo Mungu anakupitisha katika vipindi hivyo, katika vipimo hivyo, ili aweze kukuthibitisha katikati ya majaribu, katikati ya watu, ili wajue hakika huyu mtu ndani yake Mungu yupo. Ukisema kwa Yesu ni tambarare tu, usipokutana na milima na mabonde, hakika utakuwa uko unapita katika kipindi ambacho bado hujafikia wakati wa milima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaonielewa sema amina. Naomba tuangalie kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 hadi 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu Yesu. Amen. Anasema katika mambo yote hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Ukisoma ule mstari wa 28, neno la Mungu linasema 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao aliowaita kwa makusudi yake. Watakapopita katika changamoto za aina mbalimbali, wasiweze kumwacha, ili waendelee kumthibitisha kwamba Mungu yupo. Ndio maana anafika mahali Paulo anaandika anasema, wala mauti wala njaa wala uchi wala dhiki wala mapigo wala wakuu wala mamlaka ya aina yoyote haitaweza kututenga na upendo wa Kristo. Ndio maana Mungu anawatafuta watu kama hao, anafanya kazi pamoja nao. Yesu asifiwe. Ni kweli umeokoka, lakini Mungu anataka afanye kazi pamoja na wewe ili akuthibitishe. Utapita katika vipindi vigumu, alafu kisha atakutoa katika vipindi vigumu, atakupeleka katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa sababu gani ni washindi? Kwa sababu tunaye anayetushindia. Naye ni nani anayetushindia? Ukisoma katika Warumi ule mstari 8 mstari ule wa 39 anasema, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hakuna. Ina maana kwamba kama hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio Ina maana kwamba sisi ni washindi, na sio washindi tu, ni zaidi ya kushinda. Tutashinda katika ulimwengu huu na tutashinda katika ulimwengu ujao. Maana anasema Petro akamuuliza Yesu, tumekufuata wewe Yesu, tutapata nini? Yesu anamwambia hapa duniani mtapata mara 100, na katika ufalme ujao zaidi ya mara 100, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mshindi, hata kama utapita katika changamoto za namna mbalimbali, hata kama utapita katika kukataliwa, utapita katika kusengenywa, utapita katika changamoto, na kama huna Yesu lazima utatetemeka, utaogopa, imani yako itapungua. Lakini jitie nguvu katika Bwana uweze kusimama imara kama Paulo na Sila katika vifungo vya gereza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaenda kuangalia tabia tano za washindi. Tabia tano za washindi. Na tutakapokuwa tukiziangalia tabia tano za washindi, hebu jitafakari, jiulize maswali. Wewe ni mshindi? Na kama unaona sio mshindi, nani atakayekushindia? Ni Yesu. Na kama Yesu unaona kabisa hawezi kukushindia, umetengeneza maisha yako namna gani? Kuna roho nyingine unayoiamini? Kama kuna roho nyingine unayoiamini, tengeneza kwanza maisha yako, ndipo utaona ushindi wako. Haleluya, haleluya. Tumepata kuona katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza, Daudi alikimbia katika mji wake akaenda akatengeneza mji mwingine. Kwa sababu gani Daudi alikimbia? Alikuwa anamkwepa Sauli aliyekuwa ni mfalme wa kwanza. Daudi akaenda mbali akatengeneza majeshi mengine kule, na alipokuwa ametengeneza majeshi, ikafika hatua Daudi akawa na wake, akawa na watoto, na wale majeshi na wao wakawa na wake, wakawa na watoto. Daudi akaenda kwa Wafilisti, akaenda kufanya maagano nao kule, lakini pamoja na yote Daudi akafukuzwa. Kwa sababu gani alifukuzwa? Walikumbuka huyu Daudi ndiye aliyetuulia Goliati shujaa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumzia kwa habari ya Wafilisti, lazima utamkumbuka Goliati. Goliati wa Gati, ambaye alikuwa ni shujaa katika taifa lile la Wafilisti, lakini alishindwa kwa jiwe moja la Daudi. Haleluya. Inafika hatua sasa, anatoka kule anarudi katika ule mji wake wa Siklagi, anakuta mji wake umechomwa moto. Jifunze kitu hapo, tabia za washindi. Anakuta mji umechomwa moto, unawaka. Anatazama mbele, haoni wake wala watoto, yaani mji wote unawaka moto, kondoo na vitu vyote alivyovimiliki vimechukuliwa mateka. Biblia inasema Daudi na watu wake wakapaza sauti zao kwa vilio, wakalia sana, hata nguvu za mwilini zikawaishia. Kwa sababu gani nguvu ziliwaishia? Walitoka sehemu ya mbali, alafu wanakuta wake zao na watoto wao wamechukuliwa mateka. Pamoja na hayo, watu walikuwa pamoja, lakini wale watu aliokuwa nao, yale majeshi yakamgeuka, kama unavyoishi wewe leo. Alafu uliyekuwa umepambania mipango mingi kwa miaka mingi anakugeuka katika safari yako. Wanalia, wanasema, Daudi, kitu gani hiki? Tulitegemea, tumekimbia huko kwa Wafilisti, tumekuja hapa tukafurahi sisi na watoto wetu na wake zetu na mifugo yetu, inakuwaje? Mbona mji wetu unawaka moto? Wakaazimiana wao kwa wao, wakasema, tutampiga kwa mawe Daudi kwa sababu ndio kiongozi wetu mpaka afe. Haleluya, haleluya. Wanamgeuka wakati Sababu ni mtu mshindi, kwa sababu Daudi ni mtu shujaa, kwa sababu Daudi ameshapita katika magumu mengi. Japokuwa wamemsaliti, lakini alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Akaamua kuchukua naivela, anamwambia Abiathari kuhani, naomba uniletee ile naivela ili niivae, alafu niingie kwenye uwepo wa Mungu. Naivela ni kitambaa ambacho kilikuwa kinatumika nyakati hizo za Agano la Kale. Walikuwa wanakitumia kukivaa, alafu wanaenda kumuomba Mungu. Yaani kile kitambaa kinaweka hali ya mtu kuonekana yuko safi mbele za Mungu. Akisha kivaa kile, akienda mbele za Mungu, anasema moja kwa moja na Mungu, Mungu, itakuwaje namna hii? Anamwambia majibu ya direct. Daudi akatuliza moyo, akachukua naivela, akajitenga katikati ya yale majeshi, akaenda akakaa pembeni, akaanza kulia, anaomboleza, anamwambia Mungu, sikia, hawa watu nilikuwa nao kule kwa Wafilisti, lakini nimerudi hapa nakuta mji wangu umechoma moto na watu wangu wote wamechukuliwa mateka. Pamoja na haya yote, na wake zangu na watoto wangu wamechukuliwa, lakini hawa ndugu zangu wamenisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Wamemsaliti Daudi. Anamwambia sasa, Mungu, mimi sitaki mashitaka na hawa watu, niambie jambo moja tu. Hili jeshi lililofanya maangamizo hapa, nikisema nilifuatie nitalipata. Maneno ya shujaa. Haangalia adui zake wanasemaje, anaangalia anatatuaje tatizo. Anamwambia fuata, nawe utawapata, utarudisha mateka katika mji wako. Daudi anainuka anasema, haya majeshi ya Bwana, pamoja na kwamba mmekata tamaa, mmezimia mioyo, simameni, jifungeni mikanda, mzivae silaha za Bwana, muweze kushindana katika siku ya uovu wenu. Wanainuka wanamwambia Daudi, twende sasa, twende, maana wewe ndio kiongozi wetu, tangulia mbele. Daudi anaenda, anafika mahali katika kijito cha Betheli. Biblia inasema walipokuwa katika ile safari, wapo waliozimia njiani, walichoka wakakata tamaa. 200 wakabaki wakasema, sisi tumeishiwa nguvu, hatuwezi kwenda mbele tena, ninyi nendeni mkachukue hayo mateka, sisi tunabaki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi anaongozana na watu 300, wanaenda, wanaenda, wanafika mahali wanakutana na kijana mmoja. Ukisoma habari vizuri, nimeiruka vipande vipande. Wanakutana na kijana mmoja anayetoka katika nchi ya Misri, aliyekuwa ni mateka wa wale watu waliokuwa wamewateka wa Amaleki. Baada ya hapo wakamkamata yule kijana, wakampeleka mbele ya Daudi, wakamwambia Daudi, huyu tunapomuona ni mtu kati ya wale waliofanya mateka watu wetu. Wakaanza kumuuliza. Kwanza, jambo la kwanza, alikuwa na siku 3 usiku na mchana hali hanywi. Kwa hiyo alikuwa na njaa kali, asingeweza kuzungumza. Wakachukua maji wakampa, wakachukua chakula wakampa. Baada ya hapo akapumzika. Ukifuatilia mikate na matunda wakampa akala. Wakaanza kumuuliza, wewe ni nani? Akajitaja majina yake, akasema mimi ni Misri, lakini nilichukuliwa mateka na huyu bwana wangu. Kwa hiyo anatupeleka maeneo mbalimbali kuchukua mateka sehemu zingine. Anamuuliza Daudi, je, waweza kunielekeza hawa mateka wamepelekwa wapi? Anamwambia tufanye mapatano mimi na wewe. Haleluya, haleluya. Anasema haya, niko tayari tuweke maagano baina yangu mimi na wewe. Haya, naomba uniapie kwa Mungu wako kwamba nitakapokuonyesha wamepokwenda usiniue. Anatetea nini? Uhai wake. Jambo la kwanza, usiniue, nibaki kuwa hai.
Kuonyesha. Jambo la pili katika mapatano yangu, nitakapokuonyesha hao watu ukawaona, usijipeleke kuwa mateka tena kwa wale ambao walikuwa adui zako. Sitaki tena kwenda kule. Maana yake anajisalimisha, hataki kuwa kule, anataka awe upande wa Daudi. Daudi akasema, nitafanya nachokihitaji kutoka kwako, unionyeshe. Akawaelekeza mpaka mahali walipokuwa wameweka mateka. Biblia inasema Daudi alipowatokea katika vilima vile, akawakuta wale watu wameweka mateka yao pale, wanakula, wanakunywa, wakifanya starehe za namna mbalimbali, wakifanya sherehe za namna mbalimbali, kwa sababu wana mateka wa kutosha, wana kondoo, wana ng'ombe, wana mifugo ya aina mbalimbali, ngamia na vitu vingine, wanafurahia nyara walizozipata. Lakini Biblia inasema Daudi alipowakaribia, Biblia inasema Daudi aliwapiga tangu jioni ya siku ya kwanza mpaka jioni ya siku ya pili. Yaani jioni ya leo anawapiga, usiku anawapiga, mpaka kesho mchana anawapiga, mpaka jioni nyingine. Baada ya kuona vita ni vikali, wakaamua kusalenda wao wenyewe. Biblia inasema vijana 200 vijana wakapanda farasi zao wakakimbia, wanaogopa ile vita ya Daudi. Haleluya. Walipokimbia, Daudi akachukua zile nyara akazirudisha, na walipokuwa katika kuzirudisha zile nyara, wake zao na watoto wao wanarudi. Wakawapitia wale watu 200 waliozimia moyo njiani, wakasema, haya, pamoja na kwamba mmezimia, sikia, jitieni nguvu katika Bwana Mungu wenu, inukeni twende, wake zenu na watoto wenu hawa hapa, twendeni tukamwabudu Mungu katika mji mtakatifu, twendeni tukamsifu Mungu kwa sababu Bwana ametushindia. Pamoja na kwamba wale watu Daudi anawatia moyo, lakini katikati yao wasaliti bado wako. Wanamwambia Daudi, haiwezekani. Sisi tumepigana vita jioni ya jana mpaka asubuhi, tumeshinda, mpaka jioni nyingine ndio tumeshinda. Alafu kirahisi rahisi wao kwa uzembe wao wamebaki huku, alafu tugawanye nyaraka hizi? Hapana, haiwezekani. Sisi hawa tutawapa wake zao na watoto wao, hivi vingine tutagawana wenyewe. Lakini kwa sababu Daudi ni shujaa, anasema hapana, hivi vita hatujashinda kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, hivi vita tumeshinda kwa mkono wa Mungu. Sikieni niwaambie, nyara hizi tunazigawa kwa sababu vita hivi ni vya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana anatafuta watu ambao wana unyenyekevu mbele zake, wana utiifu mbele zake, wanasikiliza maagizo yake. Daudi kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, ndio maana nilisema kipengele cha kwanza, Daudi ana sifa ya kuwa ni mtu aliyopendeza moyo wa Mungu. Mambo yote aliyafanya kwa kufuata maagizo ya Mungu. Yesu asifiwe. Sifa kwanza ya shujaa aliyeshinda vita: washindi hawakati tamaa katika changamoto yoyote. Washindi, palipo na mshindi yoyote aseme amen. Mshindi hakati tamaa katika changamoto ya aina yoyote. Atapigwa, atasukumwa, atainuka, atasema najitia nguvu katika Bwana Mungu wangu. Daudi anapigwa, anasukumwa, anakataliwa. Kumbuka Daudi ameshinda kumua Goliathi. Alitakiwa apewe nusu ya ufalme, alafu apewe na mke, mtoto wa mfalme. Lakini inafika hatua akabidhiwe vile vitu, Daudi anatakiwa kuuawa. Daudi anaamua kukimbia. Kwa sababu ni shujaa, hakukata tamaa. Anafika mahali majeshi aliyokuwa nao yanamsaliti, lakini anasema sitawaangalia wanadamu, nitayainua macho yangu niangalie kaskazini, msaada wangu unakuja; niangalie magharibi, msaada wangu unakuja. Je, kusini msaada wangu upo? Je, huku kusini?
Msaada wangu upo? Anasema msaada wangu hauko kwa wanadamu, uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Utafika mahali, utafika kipindi ambacho utafanya mazuri katikati ya wanadamu, watakusifu, watakushangilia, makofi yatakuwa mengi, lakini utakapoingia katika changamoto, hata wakuja kuja kuambia pole, hawatakuja. Hawatakuja. Kwa sababu gani hawatakuja? Mungu anaachilia namna gani aone imani yako imesimamia wapi? Imesimama katika kuwatazama wanadamu au imesimama katika Bwana? Usilalamike. Shujaa hakati tamaa katika kipindi chochote, anajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Jambo la pili, tabia za washindi wanaoshinda. Washindi wana tabia ya kusamehe adui zao. Washindi wana tabia ya kusamehe adui zao. Adui yako ni nani? Daudi adui zake alikuwa ni yale majeshi aliyotembea nayo siku zote. Ukiangalia, si walifika mahali wakamsaliti, wakasema sasa Daudi tunakupiga kwa mawe mpaka ufe. Halafu wale watu sielewi akili zao zilikuwa wapi. Wamempiga Daudi kwa mawe mpaka akafa, halafu amekufa sasa. Tufanye Daudi amekufa. Mateka ya watoto wao na wake zao wamewapata. Kumbe hawakujua mateka wale, lazima Daudi aende mbele za Mungu amuulize Mungu, tukifuata tutawapata? Naye Mungu atoe majibu. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu lipo, anataka wafundishe watu wake. Sasa Daudi anapambana katika vile vita na anashinda. Anarudi, anafika mahali anasema, adui zangu pamoja na mambo yote nimewasamehe. Sauli pamoja na kuniwinda kwako kote, unataka uniue, ulipiga mkuki ukanikosa, ukatuma majeshi yaniue pangoni yakanikosa, lakini mimi sitanyosha mkono wangu juu yako, kwa sababu ninamjua Mungu anayenipigania. Mimi nimekusamehe. Tabia ya washindi siku zote wanasamehe adui zao. Mbona umembeba baba fulani kwenye moyo wako? Mbona umembeba mama fulani kwenye moyo wako? Mbona umebeba mamizigo mazito ndani ya moyo wako? Tabia ya washindi wanasamehe, na wakisamehe wanasahau. Na hata Mungu mwenyewe anasema usipoweza kumsamehe jirani yako, hata yeye hawezi kukusamehe. Msamaha. Washindi wanaachilia msamaha, tena msamaha wa kweli Waswahili. Wengine wasiofika katika uwepo wa Mungu wanasema eti nimekusamehe lakini sikusahau. Huo sio msamaha. Msamaha wa kweli unasamehe na kisha unasahau, na ndiyo tabia ya kimungu. Mungu anasema tulipokuwa wenye dhambi na tulipomjua Mungu alisafisha dhambi zetu na akazifuta na akasahau. Tabia ya washindi wanasamehe. Tabia nyingine ya tatu ya washindi, tabia ya tatu ya washindi, washindi katika changamoto hawalalamiki. Washindi katika changamoto hawalalamiki. Tumesoma habari ya Daudi. Daudi ndio mfano mkuu siku ya leo, na kupitia yeye tujifunze kwake, si ndio? Daudi katika habari ile hakulalamika sehemu yoyote. Hakusema mama Sesi usiseme hivyo, usinipige kwa mawe. Hakusema. Wala hakusema mzee Jackson usinipige kwa mawe.
Anajua anaweza kumshindia ni nani. Lakini wewe jambo kidogo, jirani ashapata habari, na hiyo jambo likitokea labda ni usiku wa saa 5, haunyamazi kimya, utapiga hata simu. Hata ukiona kama kupiga simu utamsumbua aliyelala, unatuma kwa message tu, fulani jana usiku amefanya moja mbili tatu. Yaani mtu kwenye usingizi, habari zishafika Kalela, Mayange, Kidahwe, Kigoma, zimefika kwa usiku mmoja. Hautulii na jambo moyoni. Washindi hawana hizo tabia. Washindi wananyamaza mbele za Mungu. Kama mtu amepata jaribu, wanaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, tazama huyu, hii ni changamoto inamtesa, hii changamoto isiondoke kwenye uwepo wako, msaidie aweze kuvuka, sio kupaza sauti na kuambia wanadamu. Haleluya. Unafikiri ukiwaambia wanadamu watakusaidia? Zaidi wataenda kukutangaza. Na matokeo ya kukutangaza, utakuwa ukipita kwenye mtaa uliyekuwa unamsalimia anaitika kwa furaha, mwidiwe, mwidiwe, umetoka. Kesho enyi nafanya mwalaye, twalaye. Yaani hakuna mama mwalaye, hamna. Ameshaweka kidogo ndani yako kwa sababu anasikia unamtangaza vibaya huko. Lakini washindi wanapopita katika changamoto wananyamaza, wanatafuta naivela, wanatafuta uwepo wa Mungu. Wakishaupata uwepo wa Mungu, wanaanza kumuuliza Mungu, je, katika magonjwa haya miaka 5 imeisha sasa, itakuwaje? Mungu atampa maelekezo, nenda katika uwepo wa Mungu, changamoto ulio nayo Mungu atakupa majibu. Tabia nyingine ya washindi, tabia nyingine ya washindi ya nne, washindi wana tabia ya kujitenga na kutafuta uwepo wa Mungu. Wana tabia ya kujitenga na kutafuta uwepo wa Mungu. Daudi alipoona sasa katika kusanyiko hili lote linaloliongoza hili, wamejawa na malalamiko, wamejawa na manunguniko kwa sababu ya kulilia watoto wao. Sasa ili nimuite Mungu na anisikie na nimueleze mahitaji yangu, natakiwa nitoke katikati hao watu nikajitenge, niseme kwa Mungu. Akatafuta vazi la utakatifu na ivela akaivaa, alafu akaenda choto akajibana sehemu, akaanza kusema na Mungu. Je, wewe ambaye ni kanisa la leo, unapokumbana na changamoto za namna mbalimbali, ulishafanya mazoezi ya kujitenga na watu ukautafuta uwepo wa Mungu? Kama haujafanya hivyo, sikia, bado haujawa mshindi. Tafuta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu katika nyakati hizi tunautafutaje? Tunatakiwa tuwe watakatifu, halafu tuende mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Tumwambie Mungu, hata hili litapita kwa sababu wewe upo. Na wewe mwenyewe umesema katika kitabu chako ya kwamba mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Lakini jaribu likikupata ugonjwa, yani jeo, yani akatakuwa kanje nikanja ene kila siku na kaene. Leo kwa Dr. Henry amekupa panado, kesho kutwa tena umeenda unapunguza tu maumivu. Umekubali ugonjwa mpaka ukifika kwa dokta unamwambia ewa, mimi ni ule ule ugonjwa wangu siku zote. Sikia, umepotea. Washindi hawana hizo tabia. Washindi wana tabia kujitenga na kutafuta uwepo wa Mungu. Jambo la tano na la mwisho, jambo la tano na la mwisho, washindi wana bidii ya kutafuta uwepo wa Mungu katika nyakati zote. Washindi wana tabia Ya kutafuta uwepo wa Mungu nyakati zote. Haijalishi ni nyakati za furaha, haijalishi ni nyakati za taabu, wao wanaendelea kumtafuta Mungu. Daudi inafikia wakati wa furaha, sanduku la agano limerejeshwa katika mji ule wa Yerusalemu. Daudi anasimama, anamtukuza Mungu, anamsifu. Daudi inafika mahali nguo zake za kifalme zinaanguka, mke wake anasimama anasema, ewe Daudi, mbona unaudhalilisha ufalme wako? Unavua mavazi yako katikati ya watu unaoongoza. Nampenda sana Daudi, anasema maneno ya ushujaa. Anasema, sikia nikwambie wewe mtoto wa Sauli, huu ufalme huu unaouona ninaotawala haukuwa wa kwangu. Huu ufalme ulikuwa wa baba yako, na ulipokuwa baba yako aliyestahili kukalia kiti hiki ni kaka yako Yonathani. Lakini kwa sababu Bwana aliniinua kutoka katika ukoo usiojulikana wa Yese, akanipandisha katika kiti hiki, hata kama ninatawala, anayetawala ndani yangu ni mkuu kuliko mambo yote. Acha nimsifu huyu Yesu, hata kama atasema namna gani, hata kama atasema namna gani, mimi nitamsifu Mungu katika nyakati zote za dhiki. Nilimtafuta Bwana naye akaonekana, za furaha ninamtafuta Bwana naye anaonekana katikati ya maisha yangu.